Wanahabari, nimewaiteni leo kwenye mkutano wangu huu wa habari ili niweze kuongea na ninyi ili muweze kutahadharisha umma kwamba kuna biashara mpya imeanza mkoa huu. Hatujapata kuwa na biashara ya meno ya tembo kwenye mkoa wa Songwe. Naona biashara hii imeanza, na mnamo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 5:30 huko katika kijiji cha Rungwe B, kata ya Itumba, tarafa ya Bulambwa, wilaya ya Ileje, askari polisi walipata habari kutoka kwa raia mwema kwamba kuna biashara ya meno ya tembo inataka kufanyika katika wilaya ya Ileje, mkoa wa Songwe. Baada ya kupata hizo habari, wakaandaa mtego na kutafuta kabisa mtu ambaye akawa kama mnunuzi ili waone kwamba hizo habari ni za kweli au si za kweli. Biashara siku ile ilienda ikashindikana, lakini asubuhi yake hiyo tarehe hiyo saa niliyosema, wakafanikiwa kukamata watu watatu. Wawili ni raia wa Tanzania na mmoja ni raia kutoka nchi jirani ya Malawi, wakiwa na meno ya tembo vipande 17. Vipande hivi viko 17. 17. Baada ya kwenda kuvipima, imebainika meno haya yana uzito wa kilo 33. Na bahati nzuri watuhumiwa wote watatu hao wamekamatwa. Na mzigo huu ulikuwa umefichwa kwenye nyumba ya Mtanzania, kwenye chumba cha watoto, ukiwa umeviringishwa kwenye begi la nguo za watoto. Na walisema wanauza kwa thamani ya shilingi milioni 30 mzigo huu. Ingawaje bado wenzetu wa maliasili hawajaja kutoa tathmini ya mzigo huu tujue una thamani gani, lakini kwa ile biashara ambayo ilikuwa inafanyika walisema ni milioni 30. Na hii ilikuwa ni awamu ya kwanza. Na inaposemekana baada ya kuwahoji kwa kina watuhumiwa hawa wamesema meno haya yametoka nchi jirani ya Malawi. Kwa hiyo kuna biashara hii imeanza. Na ni dhahiri kabisa, mimi mkoa wangu wa Songwe hatuna hifadhi ya wanyama na hatuna hifadhi ya tembo. Ni dhahiri tembo hizi kama ni za Tanzania basi zimetoka mikoa ya wenzangu ya jirani. Lakini kama ni Malawi, sijui kama Malawi wana mbuga za wanyama za tembo na, lakini yule aliyeleta huyu Malawi anasema kwamba zimetoka Malawi, na yeye anasema ameziingiza kutoka nchi jirani ambayo hajaisema. Na hii ilikuwa ni awamu ya kwanza. Na anasema pia ana mzigo mwingine ambao kwa Malawi kwamba huu ungefanikiwa angeleta mwingine wa kilo 22 ambao anasema kwa Malawi. Kwa hiyo sababu tuko mpakani huku na tunawasiliana wenzetu wa Malawi, polisi wa Malawi, nataka tuone kama itawezekana na huo mzigo wenzetu ambao kule Malawi waweze kukamata. Naomba nitoe wito kwa wakazi wote wa mkoa wa Songwe kwamba kuna hii biashara mpya imeanza. Tulikuwa hatuna biashara namna hii. Hii ni biashara mpya. Huu ni uharibifu kabisa wa maliasili za nchi. Hizi ni nyara za serikali. Mtu yoyote akisikia biashara hii popote katika mkoa huu, tafadhali atuambie. Namba zangu nimeshawaambia na kila mahala zipo, waniambie tuweze kukamata kama tulivyokamata hizi. Na nawaahidi sisi polisi tuko tayari kuwapa ushirikiano wale wote raia wema wanaotoa taarifa kama walizotoa mtu aliyofanikiwa hizi. Na nitaandikia motisha kwa IGP, kumweleza informa huyu ametusaidia. Nitaandika barua ya kumpongeza na nakala kwa IGP. Tuna mfuko wetu wa tozo na pongezi, anaweza akapata zawadi. Kwa hiyo ndugu wananchi wa mkoa wa Songwe, toeni taarifa za uhalifu wowote ule, sio lazima meno ya tembo tu, uhalifu wowote ule ambao unadhani ni uhalifu, tuambieni ili tufanye kazi, ili mkoa wetu wa Songwe uzidi kuwa salama. Na watoa onyo kwa Watanzania ambao sasa wameanza kushirikiana na watu kutoka nje kwenye biashara hii, kama hao wawili ambao majina yao siwataji kwa sababu bado kuna wengine tunawatafuta kwa ajili ya usalama, siwataji watuhumiwa, ili kwamba wajue kwamba kushirikiana na mtu kutoka nje kwenye uhalifu hutabaki salama. Hii ni kesi kubwa na hatua kubwa za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watuhumiwa hawa. Na kwa taarifa nilionayo kutoka kwa wapelelezi, upelelezi wa jalada hili umekamilika. Baada ya kumaliza upelelezi hii, watuhumiwa hawa leo wanafikishwa mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Asanteni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.